Kuchezwa, lakini wao wameshikilia mshikilio wao ule ule wa kusema kwamba dabi haichezwi. Kwako hii limekaje kaje?
Kwangu huyu mimi nimepokea vibaya, afu nimekaa vibaya. Alafu kwanza ninachoona Yanga uongozi wao ni kama wa kitoto. Yaani Yanga pamoja na mashabiki wao uongozi wao wa kitoto. Yaani wa kitoto mno. Hawa Yanga ambao leo wanalaumu bodi ya ligi hii TFF hii. Wanasema sisi hatuchezi mela tufanye nini? Wakumbuke bodi ya ligi ya TFF ndio kipaumbele cha kwanza kuzibeba Simba na Yanga. Wewe niambie siku gani umeona Simba na Yanga wamecheza mechi saa 8 kwenye jua kali? Umeiona hiyo siku wamecheza Simba na Yanga saa 8?
Mimi sijawahi kuona.
Au Simba ana mechi ngumu na timu ya huko klabu bingwa. TFF hapo lazi bodi ya ligi mechi walisha kevipolo, Simba kajiandae wiki mbili na Yanga. Leo hii tu TFF kidogo kakateleza tu. Yanga ameshikilia hapo hapo. Wanaleta utoto. Baadhi ya mashabiki wanaenda uwanja wa Taifa pale kupiga kelele. Hizo kelele Yanga hizo nguvu wangezipelekea leo kule kwenye jengo lao Jangwani yameingia maji, waenda kuzibua kule mitaro nguvu zao hizo. Wasipelekea kwa TFF. Ndio, so unaona kitu kama hicho.
Lakini wao wanacholalamika ni kwamba yani wameushikilia mjadala ni kwa sababu ya kupata haki yao, kwamba wanataka alama zao tatu na nini magoli yao matatu na pointi zao tatu.
Haki ipi? Haki ipi?
Haki yao hiyo.
Hiyo sio haki. Mbona sisi Simba shonewa, shoburuzwa. Unahesabu hiyo nikumbushe. Ile 2013 kama kuna 14 si ilikuwa 2017, 16 nakumbuka. Kagera mchezaji mwenye kadi tatu za njano. Unakumbuka? Tukapewa pointi, tukawa juu ya Yanga, ambayo sisi tukawa mabingwa. Malinzi akatoka huko akaja, zilipata kazirudisha. Simba tulikuwa pole, alikota vurugu, watu kaandamana, sisi tukamwachia Mungu. Umeona? Lakini wenzetu leo kitu kidogo tu hichi wanapiga kelele, wanapiga kelele viongozi wao wana utoto pamoja na timu ya Yanga ina utoto, pamoja na mashabiki wao wana utoto. Uweze kwenda kwenye taifa pale kukaa nje, unapingana na serikali, unapingana na bodi ya ligi, unapingana na TFF. Hizo nguvu zao leo wangezipeleka kule Jangwani ambapo kunaingia mafuriko kule, wangechukua jembe, wangelima, wangetoa maji kwa kule Yanga wana umoja. Hasa umoja wao wanaenda kwenye mambo ambayo sio ya mpira, sio kiungwana. Tucheze mpira, tucheze mpira. Uwezo ukapewa pointi 3 kabla hujamkaba Mpanzu. Hiyo kitu hakipo, ama kitu cha bure.
Unasema?
Uwezo ukapewa pointi 3 kabla hujamkaba Mpanzu.
Wanataka kumkaba sasa, nyie mmemkimbiza.
Hajakimbiza. Alafu ule uwanja wa Taifa wanasema sisi tumeingiza mbuzi, si nini ule uwanja wa Taifa ule sio bandia. Ni nyasi zile. Yule mbuzi akaanza kula nyasi ili baadaye Mpanzu tufuturu tumchinje ndio tule. Ni kweli hiyo.
Yaani nye sasa ni kama kutakuwa na uharibifu pale wa nyasi.
Amna nyasi ilikuwa nyingi, tumemwingiza yule mbuzi akale nyasi ili ifike muda ya kufuturu, ye saa 3 yeye achinjwe, Mpanzu, Chameloni, yani chazi ya ua, wale yule mbuzi tumchome.
Kwa siku hizi Simba wanafuga mbuzi nao.
Tunafuga mbuzi. Tunafuga mbuzi. Mbona wenyewe Yanga wanapewa ng'ombe? Mayele yapewa ng'ombe uwanjani pale. Nani aliogopa?
So alinunua.
Na nakwambia safari hii tuongeza ng'ombe, tuongeza ng'ombe wale wataka pema kitima roboti. Siku hizo wachukua wauni, safari hii wataka maroboti. Nakwambia. Safari wataka maroboti pale uwanjani. Safari tunakuja na ng'ombe, sio mbuzi tena. Sasa tunakuja na wazee wafupi. Sasa tunakuja na vimbilikimo vile vifupi.
Yaani ile mnaofanya ile siku zile ni kwamba bado tunataka tufanye tena.
Ile kwa tela. Maana ule uwanja ni wa nyasi. Yule mbuzi akaanza kula nyasi, Mpanzu na wenzake baadaye usiku wa futuru tumchinje tule tuchome. Shida nini? Uko paje mbuzi mtoto wa kiume?
Inaonekana mambo hayo mmeyazoea, inaonekana.
She, mimi kwa tunafuga mbuzi. Mbuzi anataka umle vizuri, mpe majani ashibe. Na uwanja wa Taifa majani yake yana virutubisho mazuri, yametulia. Huwa ni mbuzi akaenda wale jioni tuchinje. Sasa Yanga anaogopa mbuzi. Tuketa ng'ombe pale tutaka maroboti.
Wana Yanga wengi wanasema tunafahamu kwamba nyie mmeshasafiri mmeelekea huko kuwafuata Al Masry, lakini wana Yanga wanasema kwamba sababu ya wao kutoka kimataifa ni nyie ndio mmesababisha. Kuna mambo fulani mliowafanyia mpaka wao wakatoka.
Timu yao Yanga wamezidi kukalili. Timu yao safari ilikuwa kwa perform nzuri. Yanga wamecheza mastaa wengi. Ndio kilichowafelisha Yanga. Simba hii imeundwa
Master House ndio maana wanashinda goli nyingi 7-8 huko.
kuko kwa lazima kumchukua Chama.
Chama kiwango
Kuko lazima kumchukua Baleke. Kiwango sasa wamepeleka wapi leo? Leo wanafasi wako kwenye mbao wale. Ndio kichowaponza. Yanga ifaa kwa magepu yale ya muhimu yale wayazibe. Sio kuikomoa Simba. Wamejikomoa wenyewe, wenyewe wamerudi, sisi tumeenda mbele.
kukaa benchi Chama sio kwamba alikuwa anatunzwa kwa ajili yenu nyie.
Hiyo si yetu kwa nchi sisi chama kutaka sisi afanya nini chama? Chama kutaka sisi afanya nini chama? Tutaka mechi ngapi chama?
Anashinda
Haje kushinda chama kutufunga. Ila mechi wanashinda kile haje kutufunga chama, sema chama kutufunga hajawahi. Au sasa chama anafanya nini? Sasa tuko kimataifa, yeye yuko wapi sasa hivi?
kwa ligi.
Yuko sio polini Jangwani imejaa maji unaona kule.
Maji yamejaa kule Jangwani kule wakazibue, sio kwa TFF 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 nini? Wakazibue kule maji kama ninyi wanaume, wakazibue maji sio eti hatuchezi tuchezi. Hatuchezi nini?
Kwa watulie tu.
Watulie tu wakazibue Jangwani maji ndio sababu kweli nyinyi mna umoja na mshikamano. Sasa nyewe umoja wenu kuna kutafuta taifa. Ukagetino afu wanaume wazima sio mkula miogo ameshiba. Hatuchezi hatuchezi hatuchezi. Mechi ipo. Na kama hujamkaba Mpanzu hatukupi point.
Paka mkabe Mpanzu.
Paka umkabe Mpanzu na Kalumbini utapewa point.
Mpanzu anatisha.
Mpanzu kwa nini hajaogopa? Wanaogopa mbuzi wale. Je, tungeweka ng'ombe? Songe kama robot. Mbuzi ng'ombe mbuzi wale ni wazee tu kwa wewe sasa si wafupi wamevaa kanzu nyeupe. Wao wazee wa kuchinja chinja. Zote ambaye chinja mbuzi ni Muislamu she. Zote anachinja mbuzi Muislamu. Ushaelewa? Kwa hiyo wenyewe wanaogopa tu mbuzi mbuzi. Pasi tuingie uwanjani mbuzi yale, wale wazee wa kanzu wamchinje si tule. Ili yale Mpanzu wa Chameroni. Ushaelewa?
Okay. Kwa kumalizia sasa, unaenda la kusema kuhusiana na ndugu zenu. Je, huo mshikilio wa kusema hatuchezi mechi, waendelee nao wadai haki yao au
Hamna haki. Mechi ipo, mechi itachezwa na timu wataleta. Waache Yanga uoga.
na ile kauli ya kusema kwamba mlichungulia mkaamua kukimbia, ile ilipo sawa kweli imechunguliwa?
Hasa naye ambaye chungulia, ambaye mzee mwenzie asingefanya mazoezi ya mwisho. Yesu alichungulia. Akanizuia mimi. Angeacha mimi niingie hivi mazoezi aone kama timu nisipoileta.
Sasa nani muoga sasa?
Moga ya Yanga ambaye ameogopa mbuzi. Sasa uko kuna umeogopa mbuzi au hujasikia kauli hiyo? Wewe ndio moga uogopa mbuzi.
Mambo ya jadi hayo.
Ah, mjataji wenyewe si mbuzi, kwa hiyo mbuzi kwa ajili ya kikao kitoweo cha usiku kwa Mpanzu wale ashibe, ya fresh iftari.
Sawa.
Ile mbuzi kwa ajili ya iftari.
Sasa mnafikaje kati mechi yenyewe iko ndo mida yake, wewe usinielewa.
Ah, sasa yeye mechi kwa saa 1, ile mbuzi angira majani mpaka saa 4 tungichoma angila watu. Yeye ingwa daku la usiku.
Daku.
Daku. Hii asubuhi waamke na nguvu.
Sasa singeunguza uwanja yenyewe.
Ah, hamna sipo uwanja kwa sababu nyingi mama kwa sema ya kuchomea pale ipo pembeni.
Haruhusu.
Wanaruhusu ni wale wazee waliingia wachinje, wachome.
Hapo haruhusu ni kuingia na mnyama yoyote mle ndani.
Hamna nangia hatuwezi majani yale yamepandwa watu nyama yale yapunguze.
Kwa hiyo majani yamewekwa kwa ajili ya mbuzi.
Ya mbuzi. Mbuzi yale yapunguze. Unaogopa nini sasa? Unaogopa nini Yanga? Yanga sio kitu, hii mechi ipo itachezwa.
Na wasaidia kufanya usafi.
Sasa tunasaidia.
Wakatakata majani.
Mimi naomba tu kuanzia leo Yanga waache kwenda pale kuandamana, tucheze tuchezi. Wakazibue kule kwa wamejaa maji kule mafuriko ile jengo lao lile. Ndio umoja, tunaita umoja huo. Sio umoja kupigana bodi ya ligi. Bodi ya ligi imekosea nini? Sasa ngapi bodi ya ligi si inatubebaga TFF hiyo.
Toba.
Waache mambo yao wakazibue kule kwa kujaa maji kule. Wao jana mafuriko yale.
Unaona?
Alafu kwa nini muende kule kwa hoji kwa mafuriko yao?
Naenda.
Muwaite bwana, mafuriko yamejaa, zibueni. Sio hatucheze tuchezi. Mamzee kibaba.
Ndio maana mimi nimekufuata wewe kwanza uniambie sasa hali ya huko pia.
Mimi kule mafuriko mtu upiti. Kwa siku kama mpaka muda unaongea siku kama hajabomoka jengo la maji mpaka naongea muda huu. Waende kule kazibue jengo, acha kugombana na mambo ya TFF bodi ya ligi. Umoja ndio tunauita sisi.
Basi nikushukuru kwa hapo.
Asante ndugu yangu. Zimela tufanye nini? Wakumbuke bodi ya ligi ya TFF ndio kipaumbele cha kwanza kuzibeba Simba na Yanga. Wewe niambie siku gani umeona Simba na Yanga wamesema mechi saa 8 kuna jua kali?